Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wangu msikilizaji. Mungu wa mbinguni atukuzwe kwa kibali alichotupa kuamka na kuiona tena siku nyingine. Ametupigania usiku kucha, ametukirimia neema na uzima. Jina lake lihimidiwe sana. Nikukaribishe mtu wa Mungu katika nuru ya siku ya leo, na neno letu litapatikana katika kitabu cha Yeremia, kitabu cha nabii Yeremia sura ile ya 9, Nabii Yeremia sura ya 9, tukisoma nitasoma kuanzia mstari wa 20 mpaka 21. Yeremia sura ya 9 kuanzia mstari wa 20 mpaka 21. Neno la Mungu linasema, lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja na jirani yake kulia. Kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani kwetu, ipate kuwakatilia mbali walio nje na vijana katika njia kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Neno ambalo tumesimama nalo leo asubuhi ya leo ni hii Yeremia sura ya 9 mstari wa 20 na 21. Lakini pointi yangu ya msingi sana iko kwenye mstari wa 21 inaposema, kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje. Mauti imeingia majumbani mwetu. Mauti imeingia kwenye biashara, imeingia kwenye ndoa, imeingia kwa watoto, imeingia kwenye afya, imeingia kazini kwetu. Mauti imeingia. Lakini hiyo mauti iliyoingia ina maelekezo maalumu. Lengo lake ni kukatilia mbali vijana. Lengo lake ni kukatilia hiyo faida yako. Lengo lake ni kukata maisha ya huyo kijana ili asisome na kufanikiwa. Lengo lake ni kukatilia amani kwenye hiyo familia. Lengo lake ni kuachilia ujane na ugane kwenye hiyo nyumba. Mauti imeingia kuhakikisha hiyo biashara inaharibika. Mauti imeingia kuhakikisha unafukuzwa kazi. Mauti imeingia wapi? Mauti imekaa wapi? Mauti iko wapi? Mtu wa Mungu, wewe ndio unayejua. Ndio maana hapa nasema kila mtu na jirani yake waombe. Kila mtu na jirani yake. Sasa jirani yangu, asubuhi ya leo ninaongea na wewe, nataka kukuuliza swali hili: mauti imeingia wapi kwenye maisha yako? Ninajua unaelewa, lakini unaweza usielewe kwamba hii ni mauti. Mauti ni hali ya kifo. Yaani mauti ni roho inayokuja kwa lengo ya kuondoa kitu. Inaweza ukawa hujafa kabisa, lakini huna maisha mazuri, hauna unachokifanya kikafanikiwa, watoto hawasomi wakafaulu, hauna amani kwenye ndoa, ni magomvi kila itwapo leo. Hiyo ni roho ya mauti, kwa sababu ilikuja kuondoa amani kwenye ndoa, imekuja kukata huo mtaji wako, imekuja kuharibu elimu ya huyo mtoto wako, imekuja kusababisha faraka na magomvi kwenye ndoa yako, imetoa amani iliyokuwepo na kuleta magomvi, hamuelewani tena. Kwa hiyo mauti kuna mahali ilikokaa, lakini kama mahali ilikokaa ina maelekezo, imekuja kufanya nini? Nenda muhakikishe watu wa nyumba hii hawatakaa waolewe. Ingia kwenye hiyo nyumba muhakikishe hawa watu hawatakaa wafanikiwe. Hiyo ni roho ya mauti. Kwa hiyo mauti ni hali ya kifo, au ni roho inayokuja kwa lengo la kuondoa vitu au kitu. Inaweza ikaondoa uhai, inaweza ikaondoa vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa anasema mauti imepandia madirishani, imeingia majumbani mwetu, imeingia majumbani mwetu. Imeingia wapi hiyo mauti, mtu wa Mungu? Imeingia wapi? Imekaa wapi hiyo mauti? Kwa hiyo mahali mauti ilikokaa, ndio maana mara zote huwa nasisitiza, anayeweza kujifinya akasikia maumivu ni muhusika, ndiye anayejua kwamba hapa nilipofinywa kwa Kweli nausikia maumivu kwa kiwango gani. Sio mtu wa pembeni, sio jirani ambaye atasema kwa kweli fulani anaumia. Anaweza akahisi unaumia, lakini kwa kiwango kipi yeye hajui. Lakini wewe ambao unajua kwamba ninatamani kuvuka kwa kiwango gani, ninatamani nishinde kwa kiwango gani, wewe ndio unaweza kuomba vizuri. Kwa hiyo unapopata maarifa, mtu wa Mungu, umepata neno linalosaidia kunipa maarifa ya kwamba natakiwa nitoke kwenye mauti. Omba sawa sawa, yani omba pasipo kujihurumia, omba bila kuona aibu, omba kwa sababu mauti yenyewe haina aibu. Yani mauti ikija yenyewe lengo lake ni kusomba, ni kuondoa, ni kukata, ni kuua. Kwa hiyo mtu wa Mungu, asubuhi ya leo tunaenda kuomba, tunaenda kushughulika na roho ya mauti katika nyumba zetu, roho ya mauti kwenye kazi zetu, roho ya mauti kwa watoto wetu, kwenye ndoa zetu, kwenye afya zetu, pahali popote mauti iliko, sisi tunakwenda asubuhi ya leo kuhakikisha hiyo mauti inaondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa kabla hatujaingia kwenye maombi, ninaomba nikukumbushe tena neno hili. Mpendwa wangu, usiache kushare maombi haya. Kwako inawezekana mauti haiko, lakini kuna mtu anapitia kwenye hali ya mauti na hajui afanye nini, na hajui atokeje. Amechoka, amekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba wewe utashare na wewe umetumika pamoja na mimi, na hiyo ni sadaka yako ya muhimu sana, kwa sababu lengo ni ili tufikiwe wengi na tuweze kuomba. Na haya maombi sio maombi ya siku moja. Usiseme kwa sababu tuliomba jana au maombi yale tuliomba jana ukasema mimi leo sitaomba kwa sababu yale tumeyaomba jana. Mtu wa Mungu, unapopata nafasi wewe piga yote, hakunaga jalala la maombi, hakikisha unaomba. Yeye ni Mungu asiyedharau maombi. Kwa hiyo kama ni Mungu asiyedharau maombi, hakikisha unaomba, na kwa kadri unavyoomba mara nyingi ndivyo unavyokaribia na msaada wako na kuvuka kwako. Haleluya. Kwa hiyo naomba unisaidie kushare maombi haya, share kwenye status zako, kwenye magrupu yako, watumie marafiki zako, watumie tu wengi. Ni ukishaingia kwenye hiyo linki, like, share, comment kwa namna yoyote ambavyo Mungu anakuwezesha kufanya. Fanya ni sadaka yako kwa Bwana, kwa sababu kadri unavyo share, kwa kadri unavyo comment hapo, kwa kadri unavyo like, unavyo subscribe, ndivyo na watu wengine wanafikiwa. Pendwa mtu wa Mungu, hapa tunatafanya kwa ajili ya Bwana. Tunafanya kwa ajili ya Bwana. Hatutafuti kitu cha mtu, tunatafuta kwa ajili ya Bwana. Tunaomba ili Yesu atukuzwe. Maisha ya kukaa katika aibu na uharibifu, ni aibu kukaa kwenye hali ya kifo, hali ya mateso, hali ya mauti, wakati Yesu Kristo alikwisha kufa akashinda kifo na mauti. Kwa hiyo tiketi ya kushinda mauti tunayo, mtu wa Mungu. Kwa hiyo ni kusii, hakikisha na wewe unawafikishia wengine wengi, ili kwamba na watu wengine wanavuka, tunatoka kwenye mauti. Amen. Asante kwa sababu najua utafanya hivyo, na Mungu wa mbinguni akutendee mema, kwa sababu utatumika pamoja nami. Ni sadaka yako kwa Bwana na ni sadaka yenye maana sana. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunapoenda kuanza maombi haya, nikusihi sana. Kitu cha kwanza, nenda mbele za Mungu kwa shukurani. Rafiki, kuna waliolala hawajaamka, lakini wewe umeamka. Tumepata neema, tumependelewa, sio kwa sababu ya matendo yetu mema, hapana. Ni huruma za Mungu tu, ametuhurumia, ameturidhia tena sisi tulale na kuamka tena. Ameachilia pumzi yake ndani mwetu, tumeamka. Kwa hiyo kitu cha kwanza, mshukuru sana, mshukuru kwa sababu hata nikikwambia anza na toba, unaweza kutubu ikiwa hujaamka, unaweza kutubu ikiwa uko hospitalini huwezi hata kutamka, ile kwamba una uwezo wa kuzungumza. Mwambie Mungu nakushukuru, najua pumzi yako ndio iko ndani yangu imeniwezesha kuamka tena. Baada ya kumshukuru Mungu, nenda mbele za Mungu kwa toba. Ukisha omba toba, tutakwenda mbele za Mungu kuomba nguvu za Roho Mtakatifu za kutusaidia, kwa sababu amesema mtakeni Bwana na nguvu zake. Tumtake yeye na nguvu zake, nguvu za kutusaidia kuomba ili tutoke kwenye hali ya mauti. Baada ya hapo, ipange siku yako, ielekeze siku yako namna ambavyo unataka. Anasema, je, umeiamuru siku yako tangu asubuhi yako ilipoanza, ili ipate kuishika miisho ya nchi? Kwenye kitabu cha Yeremia, Ayubu 38:12 anatuambia, anasema ili waovu wakung'utwe mbali nayo, ili waovu wakung'utwe mbali nayo.
Kumbuka kwenye Yeremia ile sura ya 5 tulisoma juzi, alisema kati ya watu wangu wameonekana watu waovu nao hutega mitego na kuwanasa. Kwa hiyo kumbe kuna watu waovu. Anasema kwenye Ayubu, anasema ili waovu wakung'utwe mbali nayo. Kwa hiyo unapoenda kuomba na kuiandaa siku yako, lengo ni nini? Ili waovu wawe mbali na wewe, wawe mbali na kazi yako, biashara yako, watoto wako, nyumba yako, ndoa yako, kwa damu ya Yesu Kristo, ili upate kuwa salama. Haleluya. Amen. Basi na twende mbele za Mungu, mpendwa wangu, twende mbele za Mungu na kuomba. Twende mbele za Mungu kuomba, mshukuru Mungu, mwazimishe Bwana, mwambie wewe ni mtakatifu, Mungu mkuu, umetukuka huko juu ya vyote. Kandoro bokoria mandara makoria mandori bosaya rekeshata ya makosa ya ma rapa shando ribo sakari kontanda rimandara reko kora mando ribo shandi ikira mando ropo koria manda rapa koria manda ribo sike. Asante mfalme, asante mwaminifu, asante Mungu mkuu, asante Baba, asante wewe uliyeziumba mbingu na nchi. Uinuliwe, utukuzwe mfalme amani, utukuzwe Baba mwenye nguvu, utukuzwe jemedari, utukuzwe Mungu wa Israeli, utukuzwe wewe uliyeziumba mbingu na nchi, utukuzwe. Ninakuazimisha mfalme amani, ninakuazimisha jemedari, ninakuazimisha, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako, ninakushukuru kwa upendo wako mkuu, ninakushukuru kwa sababu umefanya, ninakushukuru kwa sababu umetenda, ninakushukuru kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Peke yako unastahili sifa za moyo, peke yako umefanya, peke yako wewe ni mwaminifu. Jina lako liinuliwe na kutukuzwa mno. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako. Mungu ninakushukuru kwa sababu umetenda makuu. Jina lako liinuliwe na litukuzwe sana katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, mfalme amani, Baba wa rehema, ninakushukuru. Asante kwa kutulinda usiku kucha na kutuepusha mabaya na hatari zote. Mungu amesema Bwana asipoulinda mji walinda wakesha bure. Baba, umetuthibitishia wewe ni mlinzi wetu, umetuamsha, umetupa neema, umetupa kibali cha kuwepo tena siku ya leo. Wewe Mungu, imeandikwa ulali wala usinzii kwa ajili yetu, na unajishughulisha sana na mambo yetu. Baba, kumbe sio kidogo, unajishughulisha sana. Ndio maana umetupa fadhili zako tena e Bwana, ndio maana umetukirimia tena siku nyingine leo, ndio maana umetupa nguvu tena e Bwana. Baba, tunakushukuru, tunakuazimisha. Wewe ni mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Liinuliwe na kutukuzwa jina lako Imanueli. Wewe peke yako ni Mungu mkuu, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Hakika uko pamoja na sisi e Bwana, uko pamoja nasi kututetea, uko pamoja nasi kutushindia, uko pamoja nasi kutuvusha. Baba, tumeuona wema wako. Asante wewe, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Hakuna Mungu kama wewe katika wafalme. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Katika maji wewe ni maji ya uzima, ni chakula cha uzima. Wewe peke yako maji yaliyo hai, peke yako uzio wetu, boma letu, maficho yetu, kimbilio letu, jiwe kuu la pembeni walilolikataa waashi, ni wewe peke yako mfalme mwenye nguvu, wewe uliyetuthibitishia kwamba na sisi tumechongwa kutoka katika kipande cha mwamba. Rapo kosha tayari pasaka reko kora mandiri kandara masaita ikantora makoria mandari makoria mandiri riko korobo shanda ramakoria ropo sakataramando riko ropo shanda rapa koria mandi rindi sakatora makoria ropo shanda ramakori rikanda ramasaka kora mashanda ramakoria reke sakatora mandi riki kiramando robo koria, kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, asante kwa kutupa siku mpya, asante kwa kutulinda usiku kucha. Hatujaamka kwa sababu ya wale walinzi tuliowaweka, hatujaamka kwa sababu ya zile fensi za umeme, hatujaamka kwa sababu ya mbwa wakali tulio nao. Baba, silaha za mwili hazitoshi kama wewe hauko pamoja na sisi. Baba, tunakushukuru, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa rehema zako, asante maana wewe ni kimbilio letu, msaada wetu wa karibu ni wewe, maficho yetu ni wewe, nuru yetu na mwanga wa njia zetu ni wewe. Umetukuka Imanueli pamoja nasi. Kora makoria mandara masaka. Asante kwa huruma zako, asante Roho Mtakatifu, asante kwa upendo wako, asante Mungu unayetupenda, unayetuwazia mema, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya siku nzuri ya leo, asante Tusaidia Baba, sisi tulipolala tulilala kama wafu, hatukujua hata ni nini kinachoendelea, lakini Mungu kwa huruma zako e Bwana umeachilia fadhili zako, umetulinda, umetuamsha. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante Mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba toba, naomba rehema, naomba msamaha, naomba toba, naomba rehema kwa ajili yangu, kwa ajili ya nyumba yangu, watoto wangu, mume wangu, watu wote wa nyumbani mwangu. Kwa damu ya Yesu ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Baba, samehe uovu, samehe makosa, samehe chochote ambacho e Bwana kimetutenga mbali nawe. Ukatutakase kwa damu yako ya thamani, ukatutakase kwa damu yako ya thamani, ukatutakase kwa damu yako ya thamani. Baba ukatutakase, Baba ukatutakase, Baba ukatutakase, Baba ukatutakase kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninaomba toba, maana ulimwambia Musa ajitakase mwenyewe, ndipo alitakase na kusanyiko. Nami nakuja mbele zako, ninatubu kwa ajili ya wasikilizaji wangu. Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa ajili ya yule baba, kwa ajili ya yule mama, kwa ajili ya yule kijana, kwa ajili ya yule mtoto. Baba, naomba toba kwa ajili ya malango yetu, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Baba, tunajua tumepungukiwa na utukufu wako kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, imeandikwa sikio lako si zito usiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, bali maovu yetu yametufarakanisha na uso wako. Baba wa rehema, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Baba wa rehema, ninakusihi Bwana, katika jina la Yesu, ututakase kwa damu yako, ututakase kwa hisopo ya damu yako, ututakase kabisa, kwa kuwa imeandika, Bwana wa amani mwenyewe hawatakase ninyi kabisa roho zenu, miili yenu na nafsi zenu, ili kusiwe na lawama hata kuja kwake Kristo. Baba, ninakusihi kwa damu ya mwana kondoo, tutakase kabisa, takasa mwili yetu, takasa nafsi zetu, takasa roho zetu, ukatutakase kwa damu yako, maana imeandikwa, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na isi damu yako ikapite itutakase, ikapite ikutakase. Takasa baba yule, mama yule, kijana yule, msikilizaji wangu mahali popote alipo, Baba ukatutakase. Tunaungana kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu umesema ungamanieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi ili mpate kuponywa. Baba, tunaungana kwenye ulimwengu wa roho tukiomba toba na rehema. Ututakase Bwana, takasa vinywa vyetu, takasa mikono yetu, maana vinywa vyetu vimenena yasiyofaa. Mungu tutakase. Ninatubu kwa ajili ya masikio yaliyosikiliza vitu viovu mpaka tukanajisi miili yetu. Natubu kwa ajili ya macho ambayo e Bwana ametazama mabaya, kwa damu ya Yesu. Natubu kwa ajili ya mikono, natubu kwa ajili ya miguu tulipokimbilia siyofaa, tuliposhika vitu viovu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, naomba utusamee, ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani, katika jina la Yesu. Kila kilichotufarakanisha na uso wako e Bwana, Baba ukakiondoe, Baba ukakiondoe, Baba ukakiondoe kwa damu ya Yesu. Rapa koria repa shata repo kosakato oria mando roboshanda rapa koria rika rapa saka, kwa damu ya Yesu. Baba ukiondoe, Baba ukiondoe, Baba ukiondoe katika jina la Yesu. Kila kilicho katikati yetu Baba, kilichotutenga na wewe, tunasimama mbele zako kwa damu ya Yesu. Baba ukatuondolee, maana imeandikwa, umeiweka damu yako juu ya madhabahu kwa ajili ya upatanisho. Damu yako ya thamani ikatupatanishe na wewe kwa upya, e Bwana, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, tuko mbele zako, tunakusihi Bwana, kwa damu yako ya thamani, kwa damu ya agano jipya ile iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi, damu yako ipite, damu yako ipite, ikatusafishe. Safisha baba yule, mama yule, safisha roho zetu, miili yetu na nafsi zetu. Mungu katusafishe kwa damu ya Yesu Kristo, ukatuondolee kila uovu na ubaya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ndipo nakuja mbele zako nikikushukuru e Bwana kwa kuwa umetuahidia neema na rehema tunapotubu. Sante kwa neema yako, sante kwa rehema zako, sante kwa kutusamehe, sante kwa kutuhurumia, sante Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo Takatifu Emmanuel, Mungu mwenye enzi yote, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, wewe peke yako e Bwana, wewe Mungu mkuu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, peke yako unaishi, peke yako unatawala, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako. Katika jina la Yesu ninakushukuru e Bwana, ninakushukuru Mfalme, ninakushukuru Emmanuel, ninakushukuru Jehova. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe. Peke yako unamiliki, peke yako unatawala, peke yako ni Bwana, hakuna kama wewe. Pokea sifa Yesu, pokea sifa Mfalme, pokea sifa Jemedari, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba asante, rapo koria, sante Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na uaminifu wako. Tunakuhitaji Roho Bwana, utusaidie kuomba asubuhi ya leo, tuwezeshe kuomba, tuwezeshe kuomba, tuwezeshe kuomba. Hatuwezi kuomba maana wewe ndio unayetuombea pasipo lugha kutamkika. Kwa jina la Yesu, ni wewe Roho Mtakatifu, karibu tuwezeshe, karibu tusaidie, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu uliye hai, tuko mbele zako e Bwana, tuko mbele zako e Bwana, kwa damu ya Yesu. Rapokoshata ya mandarama koria ropokoshata, kwa damu ya mwana kondoo. Sante kwa ajili ya siku ya leo, ni siku mpya e Bwana, ni siku uliyoifanya Bwana, nasi tutafurahi na kushangilia. Nasimama katika malango, lango la siku ya leo, na mwaga damu ya Yesu. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, napangua kila uovu uliofanyika wakati sisi tumelala, chochote kilichotendeka, chochote kilichoachiliwa kwa damu ya mwana kondoo katika siku ya leo na masaa yake na dakika zake na sekunde zake. Mungu uliye hai, ninakwenda e Bwana kwenye ulimwengu wa roho, kwa kuwa imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Maana umetuambia silaha tulizo nazo zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, takatifu Bwana Mungu wetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Jehova Mungu wetu, Baba wa mbinguni, Mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, karapakoria riko ropo shanda rapakosiki riko ropo shanda manda ramasaka riko ropo shandi, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, napangua uovu, napangua kwa jina la Yesu chochote kilichoachiliwa kwenye siku ya leo, asubuhi yake, mchana, usiku, jioni na usiku, naachilia damu ya Yesu kwenye masaa ya asubuhi, naachilia damu ya Yesu kwenye masaa ya mchana, naachilia damu ya Yesu kwenye masaa ya alasiri, naachilia damu ya Yesu kwenye masaa ya jioni, naachilia damu ya Yesu kwenye masaa ya usiku, katika jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu Kristo, damu ya agano jipya ipite kwenye saa, dakika na sekunde kwa ajili ya siku nzima ya leo. Chochote kilichopangwa, chochote kilichoachiliwa, maana imeandikwa, walipolala akaja adui yao, akaja adui yao akapanda magugu, katika jina la Yesu. Kila yaliyopandwa wakati sisi tumelala, na yapangua kabisa, na ng'oa kabisa, na ng'oa kabisa kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, na ng'oa kabisa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na ng'oa kila kilichoachiliwa. Mungu tusaidie, Mungu tusaidie, na ng'oa kila tulichopandiwa kwenye biashara, kila tulichopandiwa kwenye kazi zetu, kila kilichopandwa kwenye familia zetu, kwenye malango yetu, kwa jina la Yesu, kwenye nyumba zetu, kila kilichopandwa kwenye ardhi zetu, na ng'oa kabisa, na ng'oa kabisa kila mapando yao, kila mapando yao, mapando ya misiba, mapando ya magonjwa, mapando ya hasara, mapando ya umaskini, mapando ya magomvi, mapando ya mateso, mapando yoyote ya hasara na umaskini, na ng'oa kabisa hayo mapando yote yaliyopandwa na maadui zetu katika jina la Yesu. Chochote walichotupandia, chochote walichotupandia, na ng'oa kabisa, na king'oa na kutoa katika jina la Yesu. Walichopanda kwa watoto wetu, hizo tabia mbaya, katika jina la Yesu. Roho zozote zilizoachiliwa, zilizomwagwa kwenye familia zetu, Kwenye biashara zetu, mahali popote tutakapokuwa, kuhakikisha zinaachilia uharibifu kwa damu ya mwana kondoo. Hayo mapepo yaliyopewa kazi ya kutufuatilia katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Lile pepo lilikwenda mbele za Mungu likasema, nitakwenda mimi, nitamdanganya. Riko shatara makoria. Mungu akauliza, utakwenda kwa namna gani? Akasema, nitakwenda kama pepo la uongo kwenye vinywa vya manabii wake, nitakwenda kama pepo la uongo katika jina la Yesu. Kuna kilichokuja kama pepo la ugonjwa, kama pepo la umaskini, kama pepo la hasara, yote yameachiliwa na pangua hayo mapepo yaliyotumwa, pepo la umaskini, pepo la magomvi, pepo la mateso, pepo la vidonda, pepo la hasira, pepo kwa jina la Yesu Kristo, pepo la ulevi, pepo la uzinzi, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa namna yoyote maelekezo mliopewa kwa jina la Yesu Kristo, hayo mapepo yanapigwa, hayo mapepo yanaharibiwa, hayo mapepo yanashambuliwa. Toka kwenye siku yetu, toka kwenye masaa, toka kwenye dakika, toka kwa jina la Yesu Kristo. Huo muda mliopewa, huo muda mliopewa kutufuatilia katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, napangua kabisa, napangua kabisa maelekezo yenu, mikakati yenu katika jina la Yesu, ninaharibu kabisa. Mungu uliye hai, umetuambia kabisa kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 9 habari ya mauti iliyopandia madirishani imeingia majumbani mwetu. Baba, katika jina la Yesu tunasimama kwa damu yako, tunapangua mauti. Wewe Bwana wa majeshi ulikufa ukashinda kifo na mauti. Kila mauti iliyoachiliwa katika nyumba zetu, iliyoachiliwa kwenye ndoa zetu, kwenye biashara zetu, kwenye afya zetu, iliyoachiliwa kwa watoto, iliyoachiliwa kwa waume, iliyoachiliwa kwa wanawake, iliyoachiliwa ofisini, hiyo mauti iliyoachiliwa, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo, tunabatilisha kila mauti kwa damu ya mwana kondoo. Yesu ulishinda kifo na mauti. Hiyo mauti iliyoingia kwenye familia zetu, hiyo mauti inaondolewa, hiyo mauti inaondolewa, hiyo mauti inaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Mauti inapanguliwa, mauti inapanguliwa. Kabla ya mauti unaanza uharibifu. Huo uharibifu ulioachiliwa kwenye nyumba zetu, vitu vinaharibika, vitu vinavunjika kwa damu ya Yesu. Hasara za kila namna, hiyo ni mauti inatuwinda, hiyo ni mauti inatutafuta. Magomvi na kutokuelewana kwenye nyumba zetu, hiyo ni mauti imekuja, imekwisha kuingia kwa damu ya mwana kondoo. Na pangua hiyo mauti katika jina la Yesu, na iharibu nguvu ya mauti kwa jina la Yesu Kristo na hayo maelekezo. Maana hii mauti ilielekezwa kuwakatilia vijana wa kiume kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa maelekezo yoyote walioelekezwa na aliyeelekeza na aliyetumwa na hiyo roho na nguvu zake, kwa damu ya mwana kondoo, mauti unaharibiwa, mauti unaharibiwa, mauti unaharibiwa, mauti unaharibiwa kwa jina la Yesu. Maana Zaburi 41:5 anasema maadui zangu wananitaja kwenye vinywa vyao, wanasema atakufa lini, jina lake lipotee, atakufa lini? Wote wanaotutamkia vifo, wanaotuwazia vifo, wanaotutafuta tufe, kwa damu ya mwana kondoo, hao wanaotaja majina yetu kwenye vinywa vyao ya kwamba tutakufa lini ili majina yetu yapotee, kwa damu ya Yesu na pangua hiyo mauti na roho zake na nguvu yake inaharibiwa. Yesu ulishinda kifo na mauti, na ipangua hiyo mauti kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Hao wasimamizi wa hiyo mauti, walioielekeza hiyo mauti, watendakazi wa ibilisi, katika jina la Yesu, hiyo iliyoelekezwa na wachawi, iliyoelekezwa na waganga na washirikina na watesi, watuchukiao, wasiotupenda, wanaotutaja mara kwa mara, wanaosema tutakufa lini, ninakataa hiyo mauti, ninaiharibu e Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Nafuta hayo maneno yaliyobeba mauti ndani yake katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Adui zetu wanatutaja kwa maneno yao, kwa maneno mabaya, wakisema atakufa lini ili jina lake lipotee. Nafuta hayo maneno mabaya yaliyobeba mauti ndani yake, yaliyobeba mauti kwa watoto wangu, kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwenye afya yangu, kwenye utumishi wangu. Hayo maneno mabaya yaliyotamkwa, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninahama kwenye mwili na kwenda kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Naiachilia damu ya Yesu, naipangua hiyo mauti kwa damu ya mwana kondoo, maana damu ya Yesu Imebeba uhai wa Yesu Kristo mwenyewe. Baba, mahali walikotaja mauti, walikotutajia mauti, walikoelekeza mauti na maelekezo yake, walichokikusudia, damu ya Yesu ikapite, ikaachilie uhai, ikaachilie uzima kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Na iharibu nguvu ya mauti na maelekezo yake, na haribu hiyo nguvu ya mauti na maelekezo yake. Mauti kwenye biashara, mauti kwenye hilo duka, mauti kwenye hiyo familia, mauti kwenye hiyo ndoa, mauti kwenye hiyo ofisi, mauti kwenye afya kwa damu ya Yesu Kristo, mauti kwa watoto wa kiume, mauti kwa watoto wa kike kwa damu ya mwana kondoo. Anasema watakufa lini ili jina lake lipotee? Kwa jina la Yesu Kristo nafuta na kupangua hiyo nguvu ya mauti, inaharibiwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Omba mtu wa Mungu, pangua mauti, beba mauti ya mwilini kabisa, uwe na sura nzima ya kuomba. Vunja hizo madhabahu zilizobeba hiyo mauti, walikopeleka na jina lako, wakakutaja kwa maneno mabaya, wakasema utakufa lini. Kwa damu ya mwana kondoo maneno yao yanaharibiwa, maelekezo yao yanapanguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Rapoko shata ya mando, napasua kila majeneza hayo yaliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho, na yapasua kabisa walikotufunga, walikotuweka kwenye hayo majeneza kwa damu ya mwana kondoo, majeneza yaliyoandaliwa kwa lengo la kutuzika, makaburi yaliyochimbwa katika jina la Yesu. Mungu liye hai, hayo makaburi yaliyochimbwa na mwaga damu ya Yesu, wataingia wao wenyewe. Ninakataa kabisa, nafuta kabisa kwa damu ya Yesu, nafuta jina langu kwenye mauti, nalitoa kabisa kwenye orodha za walioandikiwa kufa, kwa kuwa imeandikwa walikufa ambao hawakutakiwa kufa. Ninakataa watoto wangu hawatakufa, ninakataa kuwa mjane, watoto wangu hawatakufa, mume wangu hatakuwa mgane. Ninakataa kabisa, napangua kwa damu ya Yesu. Watoto wangu sio yatima. Hiyo mauti iliyopangwa, walioipanga watakufa wao, watafiwa wao kwa damu ya Yesu Kristo. Na haribu kabisa hiyo nguvu inayotuwinda, hiyo nguvu iliyobeba mauti kwa damu ya mwana kondoo. Na haribu kwenye nyumba zetu, na haribu, maana amesema imepandia madirishani, imeingia nyumbani mwetu. Ninakataa kabisa, nasimama katika lango la nyumba yangu, na mwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu, nafuta hiyo mauti kwenye ardhi, hiyo roho ya huzuni na uchungu ndani mwetu, kwenye mioyo yetu, e Bwana, hiyo huzuni iliyobeba mauti, na mwaga damu ya Yesu Kristo. Hizo nyimbo za misiba zinazosikika ndani mwetu ninafuta kwa damu ya Yesu. Kwenye nyumba zetu hakuna matanga, hakuna maturubai ya vifo kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo vikao vya misiba, makusanyiko ya misiba, nafuta kwenye ardhi zetu, nafuta kwenye nyumba zetu kwa damu ya Yesu. Nafuta nyimbo za misiba kwenye nyumba zetu, nafuta kabisa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Makaburi yaliyochimbuliwa na mwaga damu ya Yesu. Koria mashandoromokoria, hayo makaburi yao, hayo majeneza yao, hizo sanda zinachoma moto, nachoma moto hizo sanda, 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 hizo sanda zilizoandaliwa ili kutuzika na kutufunga kwa damu ya mwana kondoo. Kaburi lolote walilofunika, walilozika midori, walilozika vitu chochote, vitu vinavyotuwakilisha huko, wakavitaja kwa majina yetu. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, hayo makaburi yanafufuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Nafukua kila kaburi ambalo wamezika vitu vyetu, wamezika nyayo, wamezika nguo zetu, nguo za ndani, wamezika kucha, wamezika nywele zetu, wamezika kitu chochote huko, wakakipa majina yetu. Kama tulivyozika vitu hivi ndivyo fulani atakavyokufa kwa damu ya Yesu. Ninafuta maneno yao, ninafuta maneno yao, ninafuta maneno yao. Nafukua kila makaburi ambayo yamezika vitu vyetu kwa damu ya mwana kondoo. Nafukua hayo makaburi, nafukua hayo makaburi, makaburi yao yanafukuliwa, makaburi yote yanafukuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Vitu vyetu vilivyozikwa vinafukuliwa kwa jina Yesu. Hizo ndoa zilizozikwa, hiyo biashara iliyozikwa, hiyo hao watoto waliozikwa, hiyo elimu iliyozikwa kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo afya iliyozikwa ninafukua kwenye ulimwengu wa roho, ninafukua kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninafukua kwenye ulimwengu wa roho, ninafukua kabisa katika jina la Yesu. Hao wachawi, waganga, warozi, washirikina, wenye hila, watuchukiao wote, wasiotupenda, maadui wa nyumba zetu, wanaotutafuta kutuua, wanaotafuta kuachilia mateso Katika jina la Yesu ninawapangua kwa jina la Yesu. Mungu mtakatifu, naondoa kila aina ya msiba kwenye nyumba yangu, kwenye nyumba ya baba yule na mama yule, katika jina la Yesu. Kila aina ya msiba, msiba wa kiafya, msiba wa kiuchumi, msiba wa kwenye ndoa, msiba ya kila namna, kwa namna walivyotoa maelekezo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kilichozikwa kinafukuliwa. Nafukua vilivyozikwa, nafukua vilivyozikwa, nafukua vilivyozikwa, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, mahali walikotuzika, kwenye hiyo milima, kwenye hiyo miti, kwa damu ya mwana kondoo, mahali walikotupeleka kwenye hayo mapango, kwa damu ya Yesu, mahali makaburi yaliko yanafukuliwa sasa, yanafukuliwa sasa, yanafukuliwa na vitu vyetu vinatoka kwa jina la Yesu Kristo. Napambanisha kila aina ya mauti kwenye nyumba zetu na mauti ya Yesu Kristo msalabani. Napambanisha kwenye ulimwengu wa roho Baba, napambanisha hiyo nguvu ya kifo cha Yesu msalabani ikapambane na nguvu ya mauti iliyoachiliwa na mashetani kwenye nyumba zetu, kwenye familia zetu, kwenye biashara zetu. Hiyo mauti ya uzao, hiyo mauti iliyokaa kwenye tumbo la uzazi, iliyo baba, hiyo mama asizae, iliyoshikilia viuno vya baba yule ili asiweze kuzalisha, kwa damu ya mwana kondoo, hiyo mauti inapigwa. Hiyo mauti inang'olewa, hiyo mauti inaondolewa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Popote walipozika, walikoshikilia, walikofunga, kwa jina la Yesu Kristo, yote vilivyoondolewa. Mandori mokoria, maana uharibifu umesema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu yenyewe. Uharibifu na mauti husema, maneno yaliyosikiwa, walioyasema hao wanaotutaja kwa maneno mabaya, wakisema atakufa lini, rika saka, ili jina lake lipotee. Katika jina la Yesu napangua huo uharibifu, napangua hiyo mauti katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ulipokata roho pale msalabani, makaburi yalifunuka, vilivyokufa vilitoka. Baba, kwa jina la Yesu ndivyo napambanisha mauti yoyote iliyoachiliwa kwenye maisha yetu na kifo cha Yesu Kristo msalabani, na kifo cha Yesu Kristo msalabani ikawa ni silaha ya vita ya kututoa kwenye mauti inayofukua vitu vyote vikafukuliwe, yo makaburi yakafunuke, yaliyobeba uchumi wetu, yaliyobeba vibali vyetu, yaliyozika huduma zetu, yaliyozika vipao, yaliyozika uchumi, yaliyozika biashara, yaliyozika kibali kazini, hayo makaburi yakafunuke katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kando romo sikirimando ropo koshatara makoria, kila kilichozikwa kinatolewa. Kanda ramakoria mandoro bosakara makoria, mauti yoyote kwenye malango yetu, mauti yoyote ya kifedha, mauti yoyote kwenye ndoa, mauti yoyote ya kiafya, katika jina la Yesu napangua hiyo mauti, napangua hiyo mauti, napangua hiyo mauti katika jina la Yesu. Hiyo mauti inaondolewa, hiyo mauti inaondolewa, hiyo mauti inaondolewa, hiyo mauti inaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Mauti inaondolewa, inaondolewa hiyo mauti inaondolewa kwa watoto, kwenye elimu inaondolewa, kwenye biashara inaondolewa, kwenye ndoa zetu inaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu ulishinda kifo na mauti ili nasi tupate kushinda katika jina la Yesu. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tushindie Bwana, tutie nguvu za kushinda katika jina la Yesu. Koramashanda ramakoria ropokosaka, hatutakufa bali tutaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Hiyo mauti inaondolewa, hiyo mauti inaondolewa. Hiyo mikusanyiko ya misiba kwenye nyumba yetu tunaitawanya kwenye ulimwengu wa roho, tunatawanya hiyo makusanyiko, tunatawanya hayo makusanyiko kwenye nyumba zetu. Hayo matanga kwenye nyumba zetu yanaondolewa, hayo maturubai yanachoma moto kwenye ulimwengu wa roho, tunachoma moto kwenye ulimwengu wa roho, tunachoma moto kwenye ulimwengu wa roho, tunafuta na maelekezo yao kwa damu ya mwana kondoo. Hatutakuwa wajane, hatutakuwa wagane, watoto wetu sio yatima. Tunakataa kwa jina la Yesu vifo vya namna yoyote katika jina la Yesu vinapanguliwa kwenye ulimwengu wa roho, vinapanguliwa kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Nategua kila mitego ambayo imetegeshwa ili kutuingiza kwenye mauti katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba wa utukufu, Mungu wetu, ukatupiganie Bwana, wewe uliyetushindia, wewe uliyetushindia, wewe uliyetushindia kwa jina la Yesu Kristo. Mauti zinaondolewa, mauti zinapanguliwa, mauti zinaharibiwa katika jina la Yesu. Mauti zote zinaharibiwa, kila mauti inaharibiwa. Hiyo mauti kwa watoto wetu inaharibiwa kwa jina la Yesu, inaharibiwa kwa jina la Yesu. Kila mauti inaondolewa.
Kandara makoria, tunasimama katika rango boria mashendere bakoria katika jina la Yesu Kristo. Kila mauti inaondolewa, kila uovu unaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Kora mashandoro bakoria, waliopewa maelekezo ya kutuwinda na kutufuatilia, hao wachawi, waganga, washirikina, wenye hila, watuchukiao, wachawi waovu, kwa damu ya mwana kondoo, wanaotunenea mabaya, hayo maelekezo yao walikoelekeza hiyo mauti, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu. Ropo koshatara makoria koria mandori mosaya, hiyo mauti inaondolewa, hiyo mauti inaondolewa katika jina la Yesu. Kila mashauri mabaya juu yetu kwa jina la Yesu yanabatilishwa kwa damu ya Yesu, yanabatilishwa, yanabatilishwa, yanabatilishwa kwa jina la Yesu. Kora mashandara makoria, mauti zilizoandaliwa kwa njia ya ajali zinapanguliwa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Tunapeleka damu ya Yesu walikotega hiyo mitego yao, hiyo mitego inateguliwa, hayo mashimo yanafukiwa, hizo tanzi zinawanasa wao kwa damu ya mwana kondoo mahali walikoelekeza riko shata imando romokoria katika jina la Yesu. Hori mashanda la makoria, hiyo mauti, hiyo mauti, mauti ya kiafya, mauti ya kiroho, mauti ya kimwili inapanguliwa kwa damu ya mwana kondoo, inapanguliwa hiyo mauti. Hiyo maelekezo ya ajali yanafutwa kwenye ulimwengu wa roho, yanafutwa kwenye ulimwengu wa roho, yanafutwa kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Yeyote aliyefanya vita nasi, Baba, tunakutakasia hiyo vita, tunatoka kwenye mauti kama ambavyo he Bwana ambavyo Mungu ulienda Yesu Kristo ukamkuta Lazaro amekwisha kuzikwa siku 4. Oh, wakakwambia ananuka. Baba, ijalishi vitu vyetu vimekufa na kuzikwa muda gani, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunavitoa kwa jina la Yesu. Makaburi yafunuke, makaburi yafunuke, tunatoa kila kilichozikwa. Natoa hiyo ndoa, natoa hiyo elimu, natoa hao watoto, natoa fahamu zao. Tunatolewa kwenye makaburi, tunatolewa kwenye hiyo mauti kwa jina la Yesu Kristo. Umesema roho yule yule aliyemfufua Kristo katika wafu yu ndani yetu, anaweza kutufufua miili na roho zetu hizo katika hali ya kufa katika jina la Yesu. Tunavitoa vilivyozikwa, vinatolewa kwa jina la Yesu. Tunatoa ndoa zetu, tunatoa kazi zetu, tunatoa biashara zetu, tunatoa wateja wetu, tunatoa kibali chetu, tunatoa utumishi wetu, tunatoa vipawa vyetu, tunatoa karama zetu, tunatoa kwenye hayo makaburi, vinatolewa kwa jina la Yesu, vinafufuliwa na kutolewa, vinafufuliwa na kutolewa. Maana Yesu alimuita Lazaro akasema, Lazaro njoo nje, nasi tunaita njoo kwa jina Yesu. Kilichokufa vinafufuka, vinatolewa kwa jina Yesu, vinatolewa kwa jina Yesu, vinatolewa kwenye hayo makaburi, vinatolewa kwenye hiyo milima, kwenye hayo mapango, mahali popote makaburi yaliko, Baba, kwa jina la Yesu Kristo vinatolewa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Vinatolewa vyote, vinatolewa vyote, vinatolewa vyote, vitu vyetu vinatolewa. Rapa koshatia makora, rapa shanda rumokoria, vyote vilivyokufa vinafufuliwa. Mahali mauti imeingia ilikokaa, inatoka kwa jina la Yesu, inatoka kwa damu ya Yesu, inatoka hiyo mauti, toka kwa watoto wetu, toka kwenye ndoa, toka kwenye fahamu za watoto wetu, toka, achia biashara zetu, toka kwenye maduka yetu. Umezuia wateja, hatuuzi vizuri, hatufanikiwi tena. Umetuondolea kibali makazini kwetu, umeondoa vipawa vyetu, umeua kibali. Toka, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya mwana kondoo. Mahali ulikokaa ewe mauti, tunakuondoa, tunafuta kwenye ardhi zetu, tunafuta kwenye malango yetu, tunafuta kwenye kuta, tunafuta kwa jina la Yesu. Hakuna misiba katika nyumba zetu, hakuna vifo kwa jina la Yesu. Makusanyiko yote tunayasambaratisha kwenye ulimwengu wa roho. Hayo matanga yanaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Hizo taarifa za vifo, hizo nyimbo za misiba ndani ya roho zetu tunazipangua kwa damu ya Yesu. Ndani ya nafsi zetu nyimbo zinazoimbwa tunaziondoa na kufuta kabisa. Hakuna vifo, hakuna mauti itakayotajwa katika nyumba zetu kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, asante kwa kututoa kwenye hiyo mauti iliyopangwa. Asante kwa sababu umefuta na nyimbo zinazoimbwa. Asante kwa sababu taarifa zao, e Bwana, na makusudio yao yameharibiwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, mtakatifu, Baba mwema, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunapangua kila mashtaka kwenye ulimwengu wa roho. Shtaka lolote kwenye ulimwengu wa roho linapanguliwa, linaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu, mashtaka yao yanaharibiwa.
Katika jina la Yesu. Mungu tunakusihi uwe pamoja nasi, uwe pamoja nasi Efan, ukawe pamoja nasi ukatufadhili, uwe pamoja nasi e Bwana ukatufadhili katika jina la Yesu na kutupa kibali, ukatupe kibali kwa upya e Bwana, maana vilivyokufa vinakuwa vina kibali tena Baba, katika jina la Yesu. Mungu uwe pamoja nasi, ukawe pamoja nasi e Bwana, ukawe pamoja nasi, ukatufadhili na kutupa kibali kwa watu, ukatupe kibali kwenye biashara, kwenye utumishi wetu, kwenye elimu, ukatupe kibali e Bwana katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, kaitambulishe neema yako ndani yetu kwa upya, ukatutambulishe neema yako ulioiweka ndani yetu, ukatutambulishe kwa upya. Tambulisha biashara, tambulisha huduma zetu, tambulisha ndoa zetu, ukatutambulishe watoto wetu e Bwana katika jina la Yesu. Rapo koshana makoria, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, ukatufadhili e Bwana, ukatufadhili e Bwana, ukatufadhili e Bwana na kutupa kibali katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa uaminifu wako, sante kwa rehema zako, sante kwa nguvu zako. Tunaiweka siku yetu mikononi mwako, tukiomba neema yako na ulinzi wako Baba na uaminifu wako. Usitupite, usituache, nenda nasi kila mahali tutakapokuwa, tuzingire kwa wigo wako kila upande, tukawe salama e Bwana. Baba, tunafuta roho za ajali kwenye ardhi, tunapangua kwa wasafiri wanaotumia vyombo vya moto Baba, wanaokwenda kwa njia ya maji, wanaopita kwenye ardhi, wanaopita kwenye anga, kwa njia yoyote ile Baba, vyombo vya chochote watakachokitumia, magari hata pikipiki. Mungu, tunafuta roho za ajali, tunapangua kabisa kwa damu ya Yesu. Siku yetu tunaiweka mikononi mwako, maana imeandikwa utatutoa katika saa ya kuharibiwa. Baba, saa yoyote iliyobeba uharibifu ukatutoe humo kwa damu ya Yesu. Umesema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri lako ndio itakalosimama. Ninakusihi Bwana, shauri lako likasimame, shauri lako likasimame, kwa sababu imeandikwa mtadhibitika katika haki, mtakuwa mbali na kuonewa. Roho za maonezi Bwana tunazipangua katika maisha yetu, ukatutenge mbali na kuonewa kwa damu ya Yesu Kristo, kuonewa na magonjwa, uharibifu wa namna yoyote katika jina la Yesu. Ninakusihi Bwana wa majeshi, uwe nasi Bwana. Naombea wagonjwa walioko mahospitalini Baba wa rehema, ukawaponye, na walioko nyumbani tunatubu na kuomba rehema kwa ajili yao, ukawarehemu na kuwasamehe katika jina la Yesu, ukawaponye magonjwa yao yote. Napita kwenye wodi ya wanaume na nyunyiza damu ya Yesu kwenye vitanda vyao, damu ya Yesu kwenye wodi ya wanawake na nyunyiza kwenye hivyo vitanda, kwenye malango, kwenye kuta, na mwaga damu ya Yesu Kristo kwenye wodi ya watoto, kwenye vitanda vyao, damu ya Yesu ikapite. Na achilia damu ya Yesu kwenye vitendo ya kazi vyote vya hospitali. Mungu mtakatifu, kwenye hizo pamba, kwenye sindano, Mungu, kila kinachotumika, madawa yote na vinyunyizia damu ya Yesu kwa wamama wajawazito e Bwana. Sante kwa wale ambao umewasaidia kujifungua salama. Mungu, ninakushukuru kwa niaba yao. Sante kwa sababu umetenda na umesikia kuomba kwetu, ukawaokoe na mauti, ukawatoe katika matanzi, ukawaokoe na ila zote za shetani katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, mfalme wa amani, Baba wa utukufu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu sana, ninakusihi Bwana, umesema wewe ndiye uletaye wana karibu na kuzaliwa, usizalishe. Ninakata kila kamba za mauti zilizofunga tumbo la huyo mama, zilizoshikilia hiyo njia ya uzazi, zilizoshikilia kwa jina la Yesu, hiyo njia imekataa kufunguka kwa jina la Yesu. Ninakata hizo kamba, toka, achia kwa jina la Yesu. Hayo mapepo yaliyokaa hapo yanapigwa, toka kwa jina la Yesu Kristo. Huyo mama anakuwa salama. Ninakataa mauti juu ya huyo mama na huyo mtoto. Mama anajifungua salama, ananyonyesha mtoto wake kwa damu ya Yesu. Hizo kamba zikatike sawasawa na neno lako, maana umesema kamba zangu zimeniangukia mahali pema, nami nimepata urithi mzuri. Mama yule akajifungue salama na kunyonyesha mtoto wake. Kamba zikatike, ninazikata hizo kamba, nakata kwenye ulimwengu wa roho, nakata hizo kamba, nakata, nakata, nakata kwenye hilo tumbo, nakata kwa jina la Yesu Kristo. Mafundo yote yanachoma moto katika jina la Yesu Kristo. Mungu kamsaidia huyo mama akajifungue salama, maana kwetu hakuna kuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba. Hiyo mimba haitaharibika katika jina la Yesu. Napangua hiyo roho ya pressure, napangua kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo damu inayopungua na nyunyiza damu ya Yesu Kristo. Kifafa cha mimba, yora masaka kila makoria, hiyo fistula inaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu aliye hai, sante kwa sababu watajifungua salama na watakuwa salama e Bwana. Sante kwa ajili ya watoto wanaozaliwa, kwa ajili ya lile kusudi ulilowekeza ndani mwao. Baba, jina lako lihimidiwe na kutukuzwa. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Vijana wetu hawatakatiliwa, hakuna mauti. Tusazie e Bwana uzao wa kiume, ili jina lako lisitukanwe katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya mwana kondoo. Mfalme mwema, Baba yetu wa mbinguni, utukuzwe uhimidiwe peke yako Mungu wetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Sante kwa rehema zako, sante kwa fadhili zako, matendo yako ni makuu kwetu, jina lako lihimidiwe. Ninakushukuru e Bwana, sante kwa ajili ya kazi zetu, sante kwa ajili ya biashara zetu, sante kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Ndivyo naiweka siku yetu mikononi mwako, tukiomba hata kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Baba, ukatujalia amani yako. Baba, namwaga damu ya Yesu kwenye ardhi ya Tanzania, mahali kuna damu imemwagika inalia na kudai kisasi. Baba wa rehema, na mwaga damu ya Yesu ikanyamazishe kila sauti zinazolia kwenye ardhi. Baba, damu ya Yesu kwenye mipaka ya Tanzania, ukatuepushe na mabaya, ukatuzingire kwa wigo wako kila upande, maana umesema malango yetu yatakuwa sifa na kuta zitakuwa wokovu, katika jina la Yesu. Baba, ukatuondolee sifa mbaya katika malango ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo. Walinde, wasaidie viongozi uliotupa, tunaomba toba na rehema kwa ajili yao, wasaidie, wahekimishe e Bwana, katika jina la Yesu. Wewe Mungu kawe mtawala wa Tanzania, maana umesema eli Bwana ambaye eli taifa ambalo Bwana amekuwa Mungu kwao. Mungu kawe Mungu wetu unayemiliki, unayetawala, katika jina la Yesu. Ninakusihi mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya rais, sante kwa ajili ya makamu wa rais, sante kwa ajili ya spika wa bunge, sante Baba kwa ajili ya bunge zima la Tanzania. Wewe ni Mungu mtunga sheria wetu, katunge sheria za Tanzania. Wewe ni mwamuzi wetu, pita kwenye mahakama ya Tanzania. Baba, wewe ni Mungu wa haki, haki yako ikadhibitike Tanzania, katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Umetukuka mfalme wa amani, umetukuka Bwana wa majeshi, umetukuka maana peke yako unamiliki na kutawala. Heshima na mamlaka na nguvu vyote ni vyako, katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa sababu unaweza, sante kwa sababu unafanya. Ukuu ni wako na uaminifu ni wako, katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, Baba yetu wa mbinguni, tunaliombea na kanisa lako, tunaombea maaskofu, wachungaji, wainjilisti, mitume, walimu na manabii. Mungu Baba mtakatifu, umewaweka kwa ajili ya kukamilisha watakatifu. Tunawaombea ujasiri e Bwana na watendakazi wote ambao wanasimama kuipeperusha bendera yako e Bwana, kawape ujasiri wa kunena neno lako, wasaidie Mungu mtakatifu, litetee kanisa lako likawe na nguvu, likawe na ujasiri wote, maana umesema kwa njia ya kanisa ile hekima iliyo ya namna nyingi e Bwana ijulikane na wafalme. Naomba hekima yako e Bwana, kanisa likasimame, lisiwe kama pango la wanyang'anyi, likathibitishe kusudi lako katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema ya wokovu hata kwenye mitaa tunakoishi, kwenye familia zetu. Mungu tulinde, tutunze kwenye malango ya mitaa na mwaga damu ya Yesu. Tunakataa mabaya, vifo, ajali, uharibifu, hatari za moto kwenye nyumba zetu tunapangua, ikasikike sauti ya furaha na shangwe ya watu wachangamkao. Ninakataa taarifa za wizi, ninafuta kwenye malango yetu. Baba, wapiganie vijana wetu, wape hekima na maarifa, badilisha tabia zao e Bwana, katika jina la Yesu. Neema yako, maana umesema neema iwaokoayo wanadamu imefunuliwa na imetufundisha kukataa ubaya. Hiyo neema yako ikafunuliwe katika malango yetu, kwenye lango la mitaa, kwenye mikoa, kwenye wilaya, kwenye tarafa na vitongoji na kaya. Hiyo neema yako ikafunuliwe e Bwana. Damu ya Yesu ikapite kwenye nyumba kwa nyumba, ikapite e Bwana, ili Mungu tusisikie mabaya. Tusaidie e Bwana, kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Heshima na utukufu na nguvu na mamlaka vyote ni vya kwako. Ndipo tunaidhabihu siku yetu mikononi mwako. Mungu, tunakusihi pamoja na sisi, usitupite e Bwana, usitupite. Utusaidie, ukatuonekanie kila mahali tutakapokuwa, uwe pamoja na sisi katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, mfalme mwema, siku yetu imebarikiwa, siku yetu tunaidhabihu kwako. Tunakataa mabaya, tunakataa uharibifu, tunakataa hasara, tunatamka uzima, tunatamka mashangilio, tunatamka furaha, tunatamka nuru kwa damu ya Yesu, kwa kuwa imeandikwa, nuru inang'aa gizani, wala giza halitaweza. Hakuna giza litakalotushinda katika jina la Yesu. Nuru yako Kristo ikatuangazie katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunatamka kufanikiwa, tunatamka kuenea kila upande, tunatamka habari njema, maana imeandikwa, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, nasi tutafurahi na kushangilia. Baba, tunapokea mashangilio, tunapokea furaha, tunapokea uzima, tunapokea ushindi, tunapokea kwa jina la Yesu. Tunafuta kila maneno mabaya yaliyotajwa juu yetu, hayatasimama, hayatatokea, hayatatupata, kwa kuwa imeandikwa, mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitatukaribia.
Kwa damu ya Yesu. Kila baya lililokuwa limepangwa juu yetu halitatupata. Tunayabatilisha kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili, tunayafuta kabisa kwa damu ya Yesu. Kila mtego uliotegwa juu yetu tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwenye ardhi zetu, tunafuta kwenye nyumba zetu, tunafuta kila ubaya. Hakuna chochote kitakachotokea. Tunakwenda kwenye biashara zetu, tunafungua milango ya biashara zetu, tunafungulia wateja, watu wengi kutujilia, kibali kwa watu. Baba, ukatuamshie roho za watu za kutujilia kwenye biashara, tukauze sana kwa jina la Yesu. Baba, tunakwenda kwenye ofisi zetu, Mungu katupe kibali katika jina la Yesu. Umesema malango yetu hayatafungwa usiku wala mchana katika jina la Yesu, ili mataifa watuletee utajiri wao wakiongozwa na wafalme wao pia. Ndivyo tunapokea kwa jina la Yesu. Tunaenea kwenye kilimo, tunastawi kwenye biashara, tunastawi e Bwana. Anasema kila tulifanyalo litafanikiwa. Baba, chochote tutakachokifanya kitafanikiwa. Utatupa kibali kwenye utumishi wetu, huduma zikakue na kustawi, ili jina lako Bwana litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo, watoto wetu watakuwa vichwa na wala sio mkia. Amani yako kwenye nyumba zetu katika jina la Yesu Kristo. Tunapokea furaha, tunapokea amani, tunapokea uzima, tunapokea ushindi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante, asante kwa ajili ya wateja wanaokuja kwenye biashara zetu. Asante kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu umetuondolea mauti kwenye biashara zetu, kwenye maduka yetu, umetuondolea mauti kwenye vipawa vyetu, umeondoa mauti kwenye ndoa zetu. Asante kwa ajili ya furaha kwenye nyumba zetu. Asante kwa ajili ya afya. Asante kwa ajili ya uponyaji. Kwa jina la Yesu tunapokea uzima, tunapokea uzima, tunapokea uzima, tunapokea uzima, tunapokea uzima katika jina la Yesu. Hatutakufa. Mauti zinaondolewa kwa jina la Yesu. Mauti zinaondolewa, mauti zimeng'olewa, mauti zinatoka katika jina la Yesu. Hatutakufa, sisi tunaishi, tunasimulia matendo ya Bwana kwa damu ya Yesu. Vilivyokuwa vimekufa vinakuwa hai, vinakuwa hai, vinakuwa hai, vinakuwa hai, vinakuwa hai katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kibali kazini, kibali, kibali kwenye kazi zetu katika jina la Yesu. Afya ya mama yule anapokea uzima, anapokea uzima kwa jina la Yesu. Nang'oa hiyo mauti kwenye tumbo, hiyo mauti kwenye kiuno, hiyo mauti kwenye kifua, hiyo mauti kwenye figo, hiyo mauti kwenye moyo, hiyo mauti kwenye miguu, hiyo mauti kwenye magoti, hiyo mauti kwenye shingo, hiyo mauti kwenye macho, hiyo mauti kwenye masikio, hiyo mauti kwenye meno, toka, achia kwa jina la Yesu. Umekwisha kushindwa, mauti hauna nafasi. Achia huo mwili. Hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu, hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu, hauna nafasi popote. Tunatamka uzima, tunatamka uzima kwenye huo mwili, kwenye figo, kwenye moyo, kwenye tumbo. Hakuna vidonda vya tumbo. Mauti inaondolewa, mauti imeondolewa, mauti imeondolewa. Tunatamka uzima, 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 uzima kwenye huo mwili, uzima, uzima kwenye hilo tumbo, uzima kwa jina la Yesu. Uzima unaachiliwa, uzima unaachiliwa, uzima unaachiliwa, uzima unaachiliwa, uzima unaachiliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Uzima unaachiliwa, unaachiliwa juu ya huyo baba, unaachiliwa kwenye hizo figo, unaachiliwa kwa damu ya Yesu. Naondoa mauti kwenye hiyo miguu, naondoa mauti kwenye hiyo miguu, naondoa mauti kwenye hayo magoti, naondoa mauti kwenye hizo pingili za mgongo, naondoa mauti. Hiyo mauti inaondoka, inaondoka, inatoka kwa jina la Yesu, inatoka hiyo mauti katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mauti kwenye hayo marango ya hiyo familia, mauti inaondolewa. Mauti ilikokaa na maelekezo yake inatolewa, inaondolewa. Vilivyokufa vyote vinaamshwa tena, vinaamshwa tena, vinaamshwa tena, vinafufuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, vinafufuliwa kwa damu ya Yesu, vinafufuliwa kwa damu ya Yesu, vinafufuliwa, vinakuwa hai katika jina la Yesu. Sante Mungu kwenye mifugo yetu, kwenye mifugo yetu, kwenye mashamba yetu, kwenye mifugo yetu, kwenye mashamba yetu, kwenye biashara zetu. Katika jina la Yesu tunaenea, tunaenea, tunastawi, tunaongezeka, tunashinda katika jina la Yesu. Sante Mungu hata kwa ajili ya huduma zetu zinakuwa na kuongezeka. Jina lako linatukuzwa Bwana, jina lako linatukuzwa, linatukuzwa. Sante Roho Mtakatifu kwa wema wako, sante kwa fadhili zako. Matendo yako ni makuu sana, matendo yako ni makuu sana, matendo yako ni makuu. Tunakushukuru Bwana. Sante kwa rehema zako, sante kwa fadhili zako, sante Roho Mtakatifu, sante kwa ajili ya huyo baba, sante kwa ajili ya huyo mama, sante kwa ajili ya uzima, sante kwa ajili ya uzima. Sante Mungu wa mbingu na nchi, sante kwa kuiamsha hiyo roho ya huyo mama, sante kwa kumwamsha huyo baba, sante kwa kumwamsha tena mahali alikokuwa amelala, mahali ambapo alikuwa hawezi. Mungu kwa kumwamsha tena, kuondoa hiyo mauti. Uharibifu umeondolewa, uharibifu umeondolewa kwa damu ya Yesu. Uharibifu umetoweka, uharibifu umeondolewa kwa damu ya mwana kondoo.
Katika jina la Yesu, uharibifu umeondolewa, umeondolewa kwake, umeondolewa huo uharibifu, umeondolewa huo uharibifu kwa damu ya Yesu. Uharibifu umeondolewa, rika shanto rimo mando. Uharibifu umeondolewa, umeondolewa huo uharibifu, uharibifu umeondolewa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mauti, hakuna uharibifu kwa damu ya mwana kondoo, hakuna kitakachosimama. Tunaenea, tunashinda, tunamiliki, tunatawala katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako e Bwana Baba, tutaenea kila upande, tutastawi kila upande, maana umesema zaeni mkaongezeke. Tunaongezeka kwenye biashara, wateja wanaongezeka, miradi yetu inastawi, kibali kinaongezeka katika jina la Yesu Kristo. Tunamiliki, tunatawala, watoto wetu wanakuwa vichwa na wala sio mkia. Watoto wetu hawatashindwa, hawatatawaliwa. Watoto wetu sio watumwa, watakuwa juu sana katika jina la Yesu Kristo. Watamiliki, watakuwa na nguvu, watakuwa na uwezo, roho ya ubora juu ya uzao wetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu mwema, tunakubariki na kukutukuza Mfalme, maana peke yako unastahili heshima na tukuzo na nguvu, vyote ni vya kwako e Bwana, vyote ni vya kwako Mtakatifu, vyote ni vya kwako Emmanuel, vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Tunaidhabihu siku yetu mikononi mwako Baba, tulinde tunapotoka, tulinde tunapoingia, tuzingire kwa wigo wako kila upande, usituache e Bwana. Baba, Yesu alisema msalabani, mikononi mwako naiweka roho yangu, nasi tunajiweka mikononi mwako e Bwana. Tunaiweka asubuhi yetu, tunaweka mchana, tunaweka jioni. Kibali chako Baba kiende pamoja nasi, tufunike kwa wigo wako e Bwana. Baba, usituache wala kutupungukia. Wewe ndiye msaada wetu, ngome yetu na wigo wetu. Hatuna Mungu mwingine wa kumkimbilia zaidi yako Kristo Yesu. Katika jina la Yesu tusaidie e Bwana, saidia watoto wetu, watenge na marafiki wabaya, watenge na marafiki wabaya, watenge na marafiki wabaya, wafiche kwa damu yako ya thamani katika jina la Yesu. Maana umesema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Wazingire watoto wetu wasiharibiwe tabia zao katika jina la Yesu. Chochote kilichopandwa ndani yao kinang'olewa. Hiyo mauti iliyoingia na kuachilia viburi kwa damu ya Yesu Kristo na tabia chafu tunang'oa kabisa katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Amen. Mpendo wangu msikilizaji, nakutakia siku njema na Mungu wa mbinguni akutendee mema, akakuokoe na hiyo mauti. Omba bila kukoma, pambana, omba na usiombe mara moja kisha unaomba mara kwa mara. Ulikuwa nami mtendakazi katika shamba la Kristo, Lydia Kagisa. Namba yetu kwa ajili ya ushauri, maombi, maoni na sadaka ni 0757 11 16 39, 0757 11 16 39. Na Mungu wa mbinguni akutendee mema, uwe na siku njema ya baraka. Amen.